Yeah.
Sauti ikanikumbusha, ikaniambia ujumbe niliokuambia mwaka jana ndo huo, ndo hayo ambayo sasa hivi yanatokea.
Amen.
Amen. Ujumbe mwingine ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Yeah.
Huo ni mwezi wa pili. Niangalie. Ilikuwa ni tarehe 1, mwezi wa kwanza tarehe 10. Nilikuwa usiku, nilikuwa katika maombi. Tarehe 1, tarehe kwanza, mwezi wa kwanza tarehe 10 usiku nikiwa naomba, nikaona, nilikuwa naomba.
Mm.
Ghafla nikaona kama jiwe linakuja kutoka angani, jiwe kubwa.
Yeah.
Ile jiwe wakati inakuja mimi nikasema mimi naota au nini, nikaacha hata kuomba kwanza. Sasa baadaye nikasema jiwe inatokaje angani? Ghafla nikasema ngoja niendelee kuomba nione kitakachotokea. Sasa nilivyoendelea kuomba nikaona ile jiwe ilikuja, ilienda kuzama kwenye bahari.
Mm.
Ni kama nchini kwetu hapa Tanzania. Ilienda kuzama kwenye ikatua kwenye bahari. Ilivyotua kwenye bahari, nikaona yale maji ya bahari yakapanda kama tsunami hivi. Yale maji yalipopanda yakaenda nchi kavu. Yalivyoenda nchi kavu yalienda kwenye makazi ya watu, majengo ya watu, ikaporomosha yale majengo yakarudi nayo baharini.
Yeah.
Sasa nikamwambia Mungu maana yake nini?
Mm.
Akaniambia soma Ufunuo sura ile ya 7. Ngoja tuangalie Ufunuo sura ya 7.
Sawa.
Akasema baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe za nchi wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Mm. Amen.
Amina. Hapa kwa kawaida kwa mtazamo wangu nilivyo, yani wakati nasoma hii neno, nilivyoamka, nilivyomaliza yale maombi nisoma hii neno, mimi nikafikiria kwamba Mungu kwa kawaida anatuwekea ulinzi, lakini kulingana na sisi tunavyoenda kinyume na njia zake, inaweza ikatokea jambo ambalo likaharibu kwa sababu ya maasi ya wanadamu.
Sawa.
Kumbuka Mungu ni wa rehema, lakini inafika wakati Mungu hata anaposhindwa kuvumilia anaweza karuhusu mabaya juu ya wanadamu.
Mm.
Amen.
Okay. Okay, amen.
Amina. Tarehe 1 mwezi wa tarehe mwezi wa kwanza tarehe 9 nikapewa hivi, nilionyeshwa njaa. Hii ya njaa niliota ndoto mara ya kwanza.
Mm.
Niliota ndoto ni kama kulikuwa kuna watu wengi. Sasa kuna chakula, wakati kuna chakula, chakula ilikuwa kidogo sana. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa na hiyo chakula. Wakati mimi na hiyo chakula watu wengine wakawa wanataka, nikakificha. Baadaye nikasema hivi kweli kama njaa ya miaka 3 na sasa hivi bado ni mwanzo, hali inakuwa hivi. Je, miaka 3 itafikaje hii njaa, hali sitakuwa mbaya katika hiyo ndoto?
Mm.
Nikaamka. Nilipoamka nikatafakari, nikasema Mungu maana yake nini? Akaniambia kutakuwa na njaa. Lakini tukiacha hiyo ndoto, alishanionyesha mara 3. Kuna siku nikiwa naomba usiku, ni kama mimi nilipelekwa mbali mbali angani. Ile sehemu nikiangalia ni kama ni sehemu ya kijani kibichi, sikuona mwanzo wala mwisho. Alafu akaniambia angalia, akaniambia mwanangu angalia. Nikaangalia chini nikaona watu wengi, lakini watu hao wakawa wamechoka, ni kama watu waliochoka. Akaniambia watu wangu wataumizwa na njaa, watapigwa na njaa.
Mm.
Sasa kwenye hapo wakati ananisemesha akaniambia miaka 3. Ile miaka 3 ilikuwa kwenye ile ndoto.
Okay.
Akaniambia watu wangu, nikaona watu wamechoka, wamekonda, alafu watoto wadogo ni kama jamii wa wafugaji wa Masai, watoto wamechoka, watoto wamebebwa, wamening'inizwa tu.
Mm.
Hii ya njaa alinionyesha mara 3 hivyo hivyo. Alafu ujumbe mwingine niliopewa, nilisemeshwa kuhusu kurudi kwa Bwana Yesu na kuonyeshwa mji wa mbinguni.
Amen. Amen.
Hiyo ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 4.
Sawa.
Ilikuwa ni usiku, naomba, naomba. Wakati naendelea kuomba, sauti ikawa inaniita, sauti ya ndani sasa, sio kwamba ile kusikia, sauti ya ndani inanisemesha, mwanangu, unajua nimekaribia kurudi.
Eh. Mm.
Na kanisa langu bado halijaandaliwa. Ikaniita mpaka mara tatu, baadaye nikasema ngoja nisikilize, maana mwanzo niliona kama labda ni mawazo yangu. Nilipoona inazidi kuniita nikangoja nimsikilize. Nilipomsikiliza nikamwambia, Bwana, naomba utusamehe, wasemeshe na watumishi wako ili kanisa lako iandaliwe. Ile sauti ikapotea. Sasa nilipomaliza maombi nikalala, ndo nikaota ndoto.
Mm.
Tuko watatu tunatembea njiani. Wakati tunatembea, kwanza tulikuwa kwenye umati wa watu fulani, kama kuna mahubiri, yani kama kuna mahubiri fulani. Sasa wakati tumetawanyika tunatembea, mmoja akaanza kushuhudia.
Mm.
Akasema mimi nimeona watu wamenyakuliwa. Nimeona unyakuo umetokea. Sasa mimi nikamwambia hivi, mimi leo nimesemeshwa kabisa, aliniambia amekaribia kurudi kulichukua kanisa lake. Ghafla tukiwa katika hiyo hali tunashuhudiana.
Mm.
Nikaona mbingu inafunguka, nikaona kama kikaratasi hivi, tuseme labda ilikuwa imefichwa hivi, nikaona inafunguka hivi, peji hadi peji, ni gorofa, magorofa makubwa ya rangi ya dhahabu.
Mm.
Alafu yani ina mwanga, mwanga wenyewe ni wa rangi ya dhahabu. Ikafunguka hiyo gorofa la kwanza, ni parefu sana, urefu na upana ni kama zinafanana. Alafu ya pili ilivyofika nusu, ikastopishwa pale, alafu sauti ikaniambia, unaona Jerusalem mpya tayari? Nikanyamaza, nikashtuka kwenye hiyo ndoto, nikaamka. Hiyo ni tarehe 28 mwezi wa 4.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hapa ujumbe ni kwamba watu wa Mungu tuwe tayari. Kumbuka hapa duniani sisi ni wapitaji, hapa sio mahali petu. Hapa tumekuja ili kufanya yale tulioitiwa, ili siku moja turudi kwa Baba yetu aliyetuleta hapa duniani.
Amen. Amen.
Iwe mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii, mwalimu, tufanye kazi ya Mungu kwa moyo wote bila kwa ulegevu, maana Biblia inasema anayefanya kazi ya Mungu kwa mkono wa ulegevu hafai.
Amen.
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 Tarehe 29 mwezi wa 7 ndo Bwana akanitokea usiku.
Yeah.
Na sio tarehe 27, ngoja nakosea. Bwana akanitokea usiku. Hii ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 7. Hii ilikuwa ni mimi alinitokea, hakunipa ujumbe kwa ajili ya kanisa. Kwenye huu ujumbe niliota ndoto, ilikuwa ni katika ndoto.
Mm. Mm.
Niliota nilipelekwa sehemu ile sipajui sana, ila ni pazuri, ni pazuri. Niliwakuta watu kama watoto, sio watoto sana, watoto kama miaka 12, 13. Ila wamevaa nguo nyeupe safi. Sasa mimi nilipofika kwenye ile jengo nikawa nawaambia hivi, Bwana yuko wapi? Nataka kumuona Bwana. Wakaniambia, Bwana unataka kumuona Bwana? Akammoja akaniambia unataka kumuona Bwana? Nikamwambia ndio. Akaniambia twende nikuoneshe. Wakati natembea njiani akaniambia hivi, unataka kumuona Bwana? Nikamwambia ndio. Nikamuuliza nikamwambia Bwana kwanza anafananiaje? Akaniambia Bwana ni kama kioo angavu.
Mm.
Kioo angavu.
Okay.
Nikanyamaza, tukawa tunatembea. Sasa tulipoenda kule hatukumkuta Bwana. Wakati narudi hivi kwenye ile corridor, kuna kikorido. Wakati narudi ndo nikamwona Bwana. Nilipomwona nikamkimbilia, nikapiga magoti kwenye miguu yake, nikawa namwambia Bwana, Bwana. Alikuwa amevaa nguo nyeupe. Sasa ghafla hapo sikujua kilichoendelea.
Mm.
Ghafla nikajikuta nikawa sasa kwenye hiyo ndoto niko chumbani kwangu. Wakati nilipokuwa chumbani kwangu nikahisi uwepo wa Mungu umejaa chumbani kwangu, mwanga na utukufu wa ajabu. Nikasema hapa sio Bwana amekuja. Kwenye ndoto najiuliza mwenyewe. Nikasema ngoja nichungulie. Ila sasa nataka nikachungulie tu kidogo hivi.
Mm.
Nikaona vazi jeupe. Yaani ilikata macho ule mwanga, nikashindwa kumwangalia, nikatulia.
Mm.
Nilipotulia ndipo nikasikia hivi akanipulizia. So unajua ile pumzi, mfano watumishi wengi wanasema mfano kama namuombea mtu.
Yeah.
Akapuliza pumzi kama ile. Alipopuliza nilijiona mimi sio huyu.
Mm.
Niliona rangi ambayo si nisemeje.
Yeah.
Kama balbu ya umeme, si unajua eh? Mwanga wa ajabu, mimi sio mwana, sio hii sura nilionayo.
Okay.
Mwanga, sura nzuri sana. Nikampaka mwenyewe nilifurahi kwenye hiyo ndoto nikacheka. Nilipocheka nikapoteza fahamu. Baadaye akapuliza tena mara ya pili. Alipopuliza mara ya pili ndo nikajikuta na huu mwili wangu.
Okay.
Alafu niliposhtuka kwenye hiyo ndoto, nikiwa katika hiyo ndoto kabisa, nikamwona simba.
Mm.
Alafu huyo simba hanidhuru. Nikaanza kumkemea hata hasogei. Nilipoamka nikajiuliza nikasema huyu simba wa namna gani?
Mm.
Lakini sauti fulani ikaniambia hata Yesu alisema yeye ni simba wa Yuda. Nikanyamaza hivyo, hiyo nikaiacha hapo.
Okay.
Lakini tarehe 4 mwezi wa 7 alinipa ujumbe kwa ajili ya kanisa.
Ah.
Tarehe 4 mwezi wa 7 nilikuwa na mfungo wa wiki 2.
Mm.
Kwanza mimi nilikuwa na mfungo wangu kabla wiki siku 7 kabla, alafu pale kanisani wakatangaza kwamba kanisa nzima wafunge siku 7. Nikajiongeza ikawa siku 14. Sasa ile nimemaliza huo mfungo wa siku 14, nikawa naendelea tu na mfungo wangu wa kawaida, nafunga nusu siku.
Yeah.
Siku moja sasa usiku nimemaliza kuomba, akaniambia hivi, akanitokea. Akawa ananiita mtu ni kama yuko kwenye anga. Akasema, akaniita jina. Nikamwambia wewe nani? Akasema mimi ni Yesu mwana wa Mariamu. Ndipo akaanza kuongea sasa kuhusu kanisa.
Mm.
Akasema kanisa langu halijaandaliwa, watu wangu hawataki kutubu.
Mm.
Akasema nawatuma watu, ujumbe unafikia maeneo machache. Sasa alivyosema hivyo, na mimi nikakumbuka, nikasema hata mwenyewe mwaka jana nilipewa, sikupeleka ujumbe, nilikumbushwa tu nikiwa yeye aliposema hivyo.
Mm.
Ujumbe unafikia maeneo machache. Akasema angalia kusini. Nikaangalia kusini. Nilipoangalia kusini nikaona hali fulani ya taharuki sana ambayo yani sio shwari.
Mm.
Nilipoona hiyo hali akaniambia unausikia huo ngurumo? Nikamwambia ndio Bwana. Akaniambia huo ngurumo unamaanisha wakati wowote narudi kulichukua kanisa langu. Akasema hata nikirudi bado kanisa langu halijaandaliwa. Akasema ujumbe huo ufike Afrika. Aliponiambia ujumbe huo ufike Afrika, kweli niliogopa kidogo, nikasema sasa mimi nitaufikishaje ujumbe Afrika?
Mm.
Nilijiuliza mengi nikitathmini hali yangu. Ni kama alijua, akaniambia Happy.
Mm.
Akasogea sasa amekasirika.
Mm.
Akaniambia Happy, hunilili, huniambii.
Mm.
Aliposema hivyo nikapiga magoti. Hata sijui nilijipiga, yani nilijikuta nimeanguka chini. Nikasema Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Ndipo nikamuona yani umbali kama hatua 5 sasa ameshika fimbo.
Yeah.
Akaniambia mzee, leo unafukuza umaskini kwako. Nafukuza umaskini na kufukuza kwake uondoke. Nikazimia. Nilipozimia sikujua kilichoendelea. Niliposhtuka kwenye haya maono, nikiwa katika maono nikaamka huko huko.
Mm.
Nilipoamka akatokea mtoto sasa, mtoto mdogo, nikaona kuna mtoto mdogo yuko karibu yangu kama miaka 12 hivi wa kike. Amebeba notebook na kalamu.
Mm.
Akaniambia, sasa ananielekeza namna ya kuandika ujumbe.
Yeah.
Akaniambia ni Yesu mwana wa Mariamu, anasema kanisa lake liandaliwe, watu wake watubu. Sasa alipokuwa ananielekeza pale, kuna wamama wawili wakatokea pale kwenye hiyo hiyo ndoto, nikiwa katika hiyo ndoto.
Mm.
Mmoja akawa anasikiliza tu ujumbe, mwingine akasema kama mtu anayekejeli, akasema wala Yesu hawezi kutufanyia hivyo. Yaani kwamba Mungu ni wa rehema, hawezi kuangamiza, hawezi kuhukumu.
Mm.
Nikaamka, nilipoamka kwenye ndoto nikaandika ujumbe. Nilipoandika ujumbe ndio ikawa imeishia hapo. Sasa mengine hapo ni ujumbe kuhusu habari ya kanisa kuandaliwa.
Amen. Mm. Amen.
Sasa hapa tunabidi watumishi wa Mungu, watu wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti na walimu ambao wamepewa dhamana ya kuongoza watu wa Mungu. Wanatakiwa wawe macho kuandaa watu, maana makanisa mengi siku hizi kweli ukiingia utamani hata ibada.
Mm.
Yaani makanisa yamekuwa yani kama yani yamepooza sana kiroho. Ni machache ambayo yani wanamtafuta Mungu kwa bidii.
Yeah.
Watu wanatakiwa waandaliwe kiroho na kuandaa kanisa, kumbuka sio jambo la siku moja.
Ndio.
Mtu mpaka akae sawa, amtafute Mungu, ajazwe na Roho Mtakatifu, inachukua hata miaka. Kwa hiyo hapa nawaambia watumishi wa Mungu wajitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu hiyo ndo walichoitiwa, kuandaa watu wa Bwana.
Amen.
Maana siku ile ya mwisho tutaulizwa, waliopewa dhamana ya kuwaongoza watu, kuwaongoza katika kutenda mema, kutenda haki. Bwana atadai damu yao juu yao. Amina.
Amen.
Ujumbe mwingine niliopewa ni kuhusu habari ya mapambo.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa ni siku moja usiku, nilihisi nilimaliza maombi, nilipomaliza kuomba nikalala.
Mm.
Nilipolala sasa nikahisi uwepo wa Mungu chumbani kwangu.
Yeah.
Nilipohisi uwepo katika hiyo ndoto, nikaamka huko kwenye maono sikuona chochote, ila utulivu wa ajabu. Baadaye nikaamka kabisa.
Mm.
Nilipoamka nikaona hamna kitu, ila kuna utulivu mwingi, kumetulia sana. Sasa baadaye nikapitiwa na usingizi, akaja mtu kwa sura sio ya Kristo sasa, yani hakuja katika ile hali ya utukufu, ila akanifungulia Mathayo sura ile 24 mstari ule wa 14 ambayo inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa mataifa yote, kuwa ushuhuda kwa ulimwengu wote.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Akiwa ananiambia hivyo, anaendelea kunifundisha, ghafla nikasikia kama haya magari ya matangazo, si unajua, nikasikia mtu anatangaza kwa sauti kubwa, akasema injili ya uamsho.
Mm.
Yani sasa anataja hapo si tulipo mkoa wetu, wilaya yetu, akasema injili ya uamsho imefika wilaya Mbulu, watu waache mapambo, watu waache mapambo, akarudia rudia.
Yeah.
Ndio huyo sasa aliyekuwa ananifundisha akaniuliza, akaniambia hivi, mapambo ni nini?
Mimi nikamwambia mapambo ni hereni na mikufu. Ndipo nikaona mbele yangu akapita mwanamke sasa. Amesuka Kilimanjaro za rasta hizi.
Amesuka nywele za rasta.
Amesuka rasta.
Okay.
Akapita. Alipopita akaniambia unamuona yule mwanamke? Nikamwambia ndio huyo. Niliposema hivyo akaniambia zile nywele zina chapa za kuzimu, ni chukizo mbele zangu. Sasa akaendelea kunifundisha kuhusu habari za siku za mwisho. Ndipo ghafla baadaye akapotea na mimi nikaamka kwenye hiyo ndoto. Baadaye nikaelewa kwamba huu ni ujumbe, lakini nikiwa katika hiyo ndoto kabla sijaamka, mwenyewe sauti ikaniambia, kwa nini usiseme ule ujumbe kwamba mimi mwenyewe Bwana amenikataza kwa ajili ya mapambo, kwa nini usiwaambie wengine?
Yeah.
Katika ndoto sauti ikaniambia hivyo.
So.
Sasa nilipoamka nikasema ina maana hapa Bwana anataka niseme ule ujumbe. Maana pale kanisani sijawahi kuambia.
Yeah.
Ni mimi tu binafsi najua moyoni mwangu kwamba Mungu hapendi mapambo.
Ndio.
Ndo sasa nikachukua hatua, nikasema sasa wakati wake utakuwa umefika. Nikaomba, nikafunga, nikasema Mungu nisaidie, niongoze hata nitakapowaambia wewe uwe pamoja nao, uliokusudia wabadilike. Kweli nikawaambia. Pale kanisani nikawashuhudia kuna waliobadilika hawakurudia kusuka rasta.
Mm.
Ujumbe mwingine alionipa ni kuhusu uzazi wa mpango.
Mm. So.
Siku moja nakumbuka tulikuwa kwenye maombi, tulikuwa wawili mimi na rafiki yangu, tulikuwa tumefunga siku 7. Tukiwa katika maombi ile tunaomba, mimi katika wakati sasa Roho Mtakatifu amenijia, nikiwa katika ulimwengu wa roho, ndio nikaona hivi, akaleta huyo rafiki yangu.
Mm. Yeah. Mm.
Alivyoletwa sauti kaniambia, unamuona rafiki yako?
Ndio.
Nikasema kuna nini moyoni mwangu? Sasa macho yangu yakapelekwa, japo mimi naomba lakini ulimwengu wa roho nikawa namuona yeye. Ndipo nikaonyeshwa mwili wake kama tuseme kama nisemeje yani.
Mm.
Yaani kwenye mwili wake ina maana unaona kila kitu.
Mm.
Sasa nikaona kwenye huu mkono ambao anawekea na nili tunawekea wamama uzazi, njiti za uzazi wa mpango. Nikaona michirizi, yaani michirizi meupe imeshuka kwenye mwili wake. Yaani kama umemulikwa na x-ray.
Yeah.
Nikaona michirizi imeshuka, akaniambia unaona hicho? Ni chukizo mbele zangu. Sipendezi na hayo mambo. Sasa baadaye mimi nilipomaliza kuomba, kwanza moyoni mwangu nikasema huyu nimeshamwambia.
Yeah.
Nimemwambia kwa sababu ni rafiki yangu na yeye anajua kwamba ni dhambi. Sasa Mungu nitamwambiaje tena? Nikanyamaza. Kumbe wakati tunaomba na yeye kumbe alishatokea huko, wakati tunaomba kila mtu anaomba kivyake.
Yeah.
Ile sasa tumemaliza tunamshukuru Mungu, akaniambia hivyo, unajua wakati tunaomba kilichonitokea, sauti iliniambia unaomba nini kama hiyo kitu hutaki kutoa? Nikamwambia bora hata umenikumbusha. Mimi mwenyewe ndo nimeambiwa kuhusu hiyo hiyo.
Mm.
Tulipotoka hapo kweli alienda kutoa. Kwa hiyo hapa nawaambia wamama ambao tunapenda kutumia uzazi wa mpango, tunapenda kutumia mapambo.
Mm. Yeah.
Kwa kweli kama umekusudia kwenda mbinguni, jitenge.
Mm.
Biblia inasema watoto wa haki hawapaswi kufuata njia za dunia.
Mm. Mm. Ndio.
Tamaa, mfano uzazi wa mpango, hizi ni mbinu tu ambazo mwanadamu anajitengenezea. Lakini kama kwenye masuala ya uzazi wa mpango, mama unaweza ukatumia kalenda
Mm.
na usipate ujauzito bila kutumia uzazi wa mpango ukamchukiza muumba wako.
Okay. Amen.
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 Ujumbe mwingine niliopewa ni mwezi huu wa 9 usiku.
Yeah.
Nilikuwa mara nyingi napenda kuomba kwa ajili ya makanisa.
Mm.
Nilihitaji niliopewa kuomba kwa ajili ya kanisa na watumishi wa Mungu. Sasa nilipomaliza kuomba, nikiwa katika ndoto nimelala sasa naota ndoto, nikapelekwa mahali.
Mm.
Hapo nilipopelekwa nikaona kama siafu, si unajua Siafu wengi, alafu walikuwa wanatoka chini kama nani, kama chemichemi za maji.
Nawajua.
Wengi kama mchanga ukitandazwa hivi. Lakini mimi nilikuwa nimevaa viatu, wale siafu wakawa wananichoma kama sindano zinapita kwenye miguu yangu.
Mm.
Nililia, nililia, baadaye nikaanguka, wakawa wananing'ata. Nilipotolewa pale nikasogezwa pembeni, sasa nikatolewa kwa wale siafu.
Mm.
Ghafla sauti kaniambia, hivyo ndivyo kanisa itapitia kwa wakati, kwamba itapitia wakati mgumu. Lakini akasema waambie wajipe moyo, mimi niko pamoja nao, wasikate tamaa.
Mm.
Kingine nilichoonyeshwa ni kwamba alinionyesha siku moja watu wengi watakata tamaa. Alinichukua katika roho usiku nikiwa naomba, nikapelekwa mbali. Akaniambia angalia chini, nikaangalia watu. Watu wanatembea wako kwenye barabara. Wengi wengi. Lakini wachache tu ndio wakashinda wakaendelea mbele.
Mm.
Wengi walikaa, wengine walianguka, wengine wakaachana na safari. Akaniambia watu wangu wengi watakata tamaa na watanikana yatakapokuja magumu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tujipe moyo, tusimkane Kristo, Tusije tukawa kama taifa la Israel, wana wa Israel walipokutana na magumu njiani walimkufuru Mungu, kila mtu aliongea lake, mpaka ikafika hatua Mungu akawaangamiza wale waliotoka Misri, hawakuona nchi ya Kanaani, bali wale waliozaliwa njiani ndio waliomuona Bwana na Caleb na Musa na Joshua.
Amen. Mm.
Kwa hiyo tujipe moyo, magumu yatakwepo. Akanipa mstari ule wa Danieli ile sura ya 12. Hii ndio andiko alionipa kwamba watu wangu wajipe moyo tu.
Danieli ngapi?
Sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Akasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Na tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu ya milele, aibu na kudharauliwa milele.
Amen.
Nao na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Huu ndio ujumbe alionipa kwamba yaani ina maana hapa anasema kwamba kutakuwa na taabu, kutakuwa na magumu, lakini Bwana yuko upande wa watu wake. Kila aliyeandikwa jina lake kwenye kitabu cha uzima, malaika wa Bwana watawalinda katika magumu yote. Cha msingi sisi tusikate tamaa, tuvumilie. Magumu yatakuwepo na ndio kawaida. Hata Yesu alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda na ninyi mtaushinda. Hata sisi tutaushinda kwa damu ya Yesu, tutashinda majaribu tukijipa moyo.
Amen, amen. Tumishi sasa, kwa sababu Bwana Yesu alikupa ujumbe na akakwambia kwamba unatakiwa ni kwa ajili ya Afrika, wala sio Manyara au ulipo kule Mbulu, isipokuwa ni sehemu kubwa.
Amen. Ndio. Ndio.
Sasa nafikiri utaje namba yako ili mtu kama yuko sehemu yoyote anaweza akakualika, mikoa mingine kama nje ya nchi wapi, namba yako ya simu.
Namba yangu ya Airtel ni 06 83 58 62 55.